Angalieni na kutazama, na ndio maana kuna vitu unavifanya sivielewi. Kumbe kuna guts nyuma unaitegemea. Hawa Bongo 5 ngoja kuna kitu wanakitafuta. Na kwa nini hao TCRA wako wapi?
Sasa Mwijaku, kuna swala jingine hapa.
Naam.
Hii ni personal. Ndugu yako Baba Levo ambaye hata jana mlikuwa naye kwenye Wasafi Bet alisikika juzi akiongea kwenye TV ambayo anaifanyia kazi ya kuwa Bongo Movie ukiwapa hata 30,000, ukisema unawapa 30,000 unawataka 300 mia ngapi wanafika hapa, na akamalizia akasema ni kama manyumbu Bongo Movie, baadhi wakainuka kupinga wakikemea. Wewe ulifanya filamu kwenye series, kwenye tamthilia yako ile pale ya mahusiano, unalipi kwa sababu una Bongo Movie na wewe una ufilamu ndani yake. Kweli ni mko chipu kiasi hicho kwa mujibu wa Baba Levo, kiasi kwamba mnaweza kupewa 30,000?
Unajua kitu kimoja Baba Levo anatakiwa aelewe. Cha kwanza, mtu yote anatafuta riziki, mtu yote anayetafuta riziki kwa jasho lake, kwa kile kidogo anachokipata kwake kinamtosha. Ila kwa wewe ambaye hutafuti riziki kwa jasho lako, unaweza ukahisi wenzio anachokipata ni kidogo. Lakini mimi nimwambie, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap, hilo la kwanza. Hata wale wachache waliokubali kuwa wao ni machipu, hakuna msanii wa Bongo Movie cheap. Ila kila msanii anatofautiana kipato. Kila msanii anatofautiana kipato. Yaani utakaponiita mimi kwenye jambo lako ni tofauti utakapomuita Mwambino kwenye jambo lako, malipo yake. Sio umeelewa? Hapana, hapana. Yaani mimi hapa nitakuja kama star wa Bongo Movie, nitakuja kama mwimbaji wa Bongo Flava, nitakuja kama mtangazaji bora, lakini nitakuja kama degree holders. Sio umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo ameshindwa kujua kuwa hakuna msanii cheap kwenye Bongo Movie, ila wapo wasanii wanatofautiana vipato. Ubaya wa Bongo Movie, wana kawaida ya kushikana mikono. Yaani ushirikiano ndio pengine ukawa unawakosa, lakini ushirikiano huo huo ndio unawapelekea miongoni mwa wasanii wanaozikana vizuri kwenye shida na raha ni Bongo Movie, kwa sababu unit, umoja. Sasa umoja mkishikana hivi, kwa mtu mwenye upeo mdogo unaweza ukasema wale manyumbu hawana akili, wanaitwa kwa shilingi 30,000, lakini nakataa. Mimi nimesafiri na timu nzima ya Bongo Movie kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Kila mtu alikuwa analipwa kulingana na uwezo wake na ukubwa wake. Ila Bongo Movie wana upendo wa wao kwa wao. Sasa ule upendo wao ndio wanaufananisha na nyumbu. Mimi naweza nikamwambia ukimtoa msanii mmoja wa Bongo Movie, ukimsimamisha hapa na akakueleza kazi za kijamii alizojitolea na zimeleta impact kwa jamii, Baba Levo mpaka ataishi atakufa duniani hajai kufanya kazi moja ya msanii wa Bongo Movie ya kujitolea ya kijamii. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mindset ya haraka haraka unaweza ukasema hawa manyumbu, lakini manyumbu wanafanya kitu gani? Imagine wewe unaitwa nyumbu, lakini umetoka hapa umekwenda kulisha watoto yatima 9. Umetumia mafuta yako, umetumia gari lako, umeenda kulisha watoto yatima 9. Mbali na kuonekana nyumbu, lakini umetengeneza bondi ya wewe na wale watoto. Lakini la pili, umetengeneza kesho yako. Wewe muulize Baba Levo, kila siku anacheza kamari. Kitabu gani cha dini ile Waislamu au Wakristo imeruhusu watu kucheza kamari? Sasa muulize, wakati gani unamuona Mungu kama wewe kila kitu unataka kufanya ulipwe hela? Kwa hiyo nimwambie tu, huenda wasanii wa Bongo Movie wakawa na vipato vikubwa kuzidi yeye, ila tu yeye anatumia maslahi zaidi kwenye jamii yake anayoishi. Ilibidi ajitafakari kwa nini alikosa udiwani. Umeelewa vizuri? Jitafakari kwa nini ulikosa udiwani. Manake hauna relevant kwa jamii inayokuzunguruka. Changamoto moja ya Bongo Movie ni moja. Kwa sababu mimi nipo kwenye magrupu yote ya Bongo Movie. Changamoto yao ni moja, unafiki. Changamoto moja inawagharimu Bongo Movie mpaka watu wa nje wanashindwa kuona uthamani wao, ukubwa wao, ni unafiki wa wao kwa wao. Yaani fulani akipata mwingine anachukia, anashindwa kujua we ni mdogo, lazima usubirie. Leo mtu kama Love Jua Kali ni msanii wa kizazi cha sasa hivi Bongo Movie, Yule anaweza kama amekutana, aliwaangalia wakina Johari, sio kina nani, miaka hiyo alikuwa anawatazama, si ndio? Alikuwa anatazama kipindi hicho anawatazama kwa TV. Lakini kwa kizazi cha sasa hivi na role na character alopewa, watu watatamani kumuona Johari kuliko kumuona Love, watatamani kumuona Love wa Jua Kali kuliko Johari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, Love wa Jua Kali ni current wa kizazi hiki, amebadilika, amezaliwa kwenye kizazi cha digital platform. Lakini Johari bado atakumbushia mambo ya mambo hayo, anategemea mpaka nionekane kwenye TV. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huo ndio tofauti. Bongo Movie they are very smart. Mimi nipo kwenye magrupu yote. Tena ni washukuru viongozi wao. They are very smart, very unique. Ila tatizo lao ni umoja. Na katika hili niwaambie, mfano kama Steve Nyerere, katika watu 10, watu 7 wote wanaweza kumuona Steve Nyerere ni mwehu chizi. Yaani kila watu 10 wanapokaa, watu 7 wanaweza kumuona Steve Nyerere ni mwehu chizi. Mimi nimepata bahati ya kukaa naye Steve Nyerere. Unajua, kwa sisi wasomi tuliobahatika kusoma, mimi simjaji mtu kutokana na appearance. Don't judge a book with the title. Mimi sikujaji kwa muonekano wako unaokuja, na jaji IQ yako, thinking capacity. Yaani tunapozungumza unajibu vipi hoja, unaibua vipi hoja, ndio nakujaji. Ukimchukulia Steve Nyerere kama unavyojichukulia, ukimwona tu huyo mwehu huyo, of course utamchukulia mwehu, lakini katika mgodi ambao ni waase Bongo Movie wasisubutu kuupoteza, katika mgodi ambao Bongo Movie hata Bongo Flava wasisubutu kuupoteza ni Steve Nyerere.
Lakini Baba Levo amesema kwamba Steve ni mmoja kati ya watu ambao pia amesababisha hawa Bongo Movie mara nyingi warundikane kama nyumbu.
Sasa sio kurundikana. Steve Mungu amempa kipawa cha kutengeneza unit, umoja. Mungu amempa kipawa hicho kutengeneza umoja. Sasa ule umoja, she mfano, nikupe mfano mzuri. Kalandele Online, nisikilize, Kalandele Online Media na Kelly Mastori, tuweke mic pamoja, utakubali wewe? Nakuuliza tu. Nichukue Kalandele Online Media na Kelly Mastori tuzishike hivi, wewe utakubali? Ndio media hiyo mpya, hutokubali. Kwa sababu utasema no, huwezi kuniweka sana hao. Wewe utataka kuweka na hizi Millard, Bongo 5, Bingo, sijui SNS, utapenda kuwekwa kwenye hizi kwa sababu wote ni magiant. Sasa Steve anachokifanya anatengeneza umoja. Lakini umoja ule wewe hutolipwa sawa sawa na Mwijaku, na wewe hutolipwa sawa sawa na Wema Sepetu, hutolipwa sawa sawa na Mona Lisa. Sasa kwa akili ndogo, mimi nililipwa kidogo, ikiniishia ya kwangu, nitatoka nitamfuata mtu ambaye hayupo kwenye content. Wanalipa hela nyingi, sio wanatupa 20,000.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Baba Levo, Baba Levo mmoja kati ya kitu ambacho amekizungumza, kuna haja pia ya Bongo Movie kujibrandi kama alivyo wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wamejibrandi.
Kwa hiyo hapana. Nakuuliza swali. Baba Levo amejibrand vipi? Kajibrand au kajikosoa? Baba Levo hajawahi kujibrand. Anatumia brand ya watu. Baba Levo alitukuta sisi kone hizi. Mimi ndio mwanzilishi wa kwanza wa kuanza kuwazungumzia wasanii. Nyinyi waandishi uongo kweli? Mimi ndio mtu wa kwanza muasisi. Baba Levo akawa hajui anaenda wapi. Alikuja ofisini pale kwa hata kipindi cha comedy, akamwambia huna uwezo wa kukaa kwenye, huna muonekano wa TV. Klaus pale. Akawaza nipitie wapi, akaona mwanya, wacha nipite anapopita Mwijaku. Mtu wa kwanza kumtafuta kuanza kumwataki Baba Levo aliingia ni mimi, alikuwa ananiataki ili aende mjini. Baada ya kuniona mimi kule ninapopasema, yeye akaenda kupasafisha haraka, akachukuliwa na Mwambino. Kwa hiyo usiniambie Baba Levo ametengeneza brand, hakuna, anatumia brand za watu. Mimi ndo nimetengeneza brand from the scratch. Mimi ndo nimeanzisha mfumo wa watu kuzungumza, leo nazungumza.
Sasa tutaongea sana, lakini pia kitu kingine
Kwa hiyo nimalizie. Mtu kama Baba Levo, nashangaa hata mnampa vipi airtime? Mnapompa airtime mnakosea. Mnawakosea heshima hasa sisi wasomi wa nchi hii. Mwisho wa siku tutashindwa kusubscribe kwenye TV zenu. Unampaje mtu airtime ambaye ni form 4 failure, darasa la 7 failure? Hana mawazo mgando. Yaani ukikaa naye yeye hana cha maana atakushauri. Zaidi atakushauri kunywa pombe, ufanye uasherati. Mimi nina ndoa yangu, nina heshima. Na mke, na watoto, na ndugu wananitegemea.
Siishi msela kama yeye. Mnampaje airtime mtu kama huyo? Hana mawazo, ana bado na mawazo mgando. Ni mtu ambaye haijui kesho yake itakuwaje.
Tumalize bwana Mwijaku, maana
Kwa hiyo nimwambie Baba Levo afunge mdomo wake, kuna mambo ya kuongea, kuna mambo asiongee, au afanye research ili azungumze.
kwa hiyo hata jana pia alizungumza wakati ile gari la Diamond linaondoka, alisema ili gari asitegemee Mwijaku kulipanda tena.
Sasa
Kwa hiyo Mwijaku like huwa unaonyesha shobo ya kutaka kulipanda lile gari la Diamond.
mimi jana pale ule usiku nikiwa kama balozi wa Wasafi Bet nilikuwepo pale, na pale ulimsikia Diamond juu pale anatuambia twendeni kwenye after party. Ona tofauti yangu mimi na yeye, twende kwenye after party. Baba Levo hana gari, gari kisha ikaponi, kaika boni, kachukua shilingi milioni 1,350,000. Kachukua kwa mtu kaweka poni gari. Hana pale gari. Hadi simu tunahangaika kuikomboa saizi, anatumia simu Tecno. Ameweka hana sasa hivi, mpigie simu tafute hapo, nakupa hela hii hapa.
Na macho matatu
Ukimkuta nayo sasa hivi macho matatu, lillahi rasuli, nakupa ushike. Kaweka poni hii hapo, ukimkuta nayo macho matatu nakupa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wewe shika hii SNS utampa akimkuta Baba Levo na 500,000. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Wewe utampa ukimkuta huyu na hiyo ya Baba Levo. Macho matatu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu najua
turudi kwenye gari la Diamond.
ndio nakuja huko.
Ulikuwa unang'ang'ania kulipanda, si ndio?
Mimi nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu. Nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu. Nitaiacha vipi gari ya mke wangu pale alafu mimi niondoke? Leta nikushikie hizi hela kwanza. Nimeona sikuelewi, kuna mtu kaja kuonyesha kitu hapa. Mimi nilikuwa nimekuja na gari ya mke wangu pale. Unanielewa? Nimekuja na gari ya mke wangu. Siwezi